Mihemko ijaribu kutulizwa ili umri utakaofikia sasa hivi wewe kuanza mahusiano basi uanze.
Tunawaambia waachane nazo.
Vionjo vya nafsi.
Asa Bibi Mwajuma, hawa wengine hawa ambao na wenyewe wanawaza tu kwamba muda wangu wote utakao kuwa umefika, mimi navuta vuta kamuda kidogo, nasubiri subiri bana nijenge au niwe na kitu fulani au nini. Hawa nao wanawachukulia kwa sababu na wenyewe nao hawajui mahusiano, kwamba hawajui kwamba umri gani ambao ni sawa kuanza mahusiano, wana kiburi, wana nini, hawa nao wanawachukuliaje?
Unawazungumzia ambao hawahitaji uhusiano kwanza, ambao wanasema kwamba nijiweke sawa.
Nijiweke sawa.
Hawa nao ni vizuri, halafu kuna ubaya wake kidogo. Kwa mfano tuchukulie mtoto wa kiume mvulana. Mvulana yuko tofauti na msichana. Msichana kidogo ana uvumilivu, lakini mvulana inapofikia ule muda wake akikwambia kwamba mimi siwezi kuoa, hawezi kuoa, lakini chocho atazielewa.
Okay.
Ndio hao wanakujikuta kwamba mimi sioi kwanza mpaka nijijenga, lakini kuna chocho anapitia.
Anazozipitia. Labda Bi Mwajuma utuambie hapa tunapozungumzia kwenye huu umri sahihi wa kwanza mahusiano na haya mazungumzo ambayo tunayafanya, wewe ni kwenye huu umri ni kwa wavulana tu peke yake na wasichana peke yake, au tunajumuisha wote kwa pamoja kwamba umri wao sahihi wa kwanza mahusiano kama ulivyokuwa umesema ni miaka 21, 22, ni kwa pamoja kwa wavulana na wasichana, au tunategemea kwamba mvulana awe na umri fulani na msichana awe na umri fulani?
Kwa mvulana na msichana, msichana anasema at least afikishe miaka 21 ama 20, 21. Wavulana, mvulana inakuwa ngumu kwa sababu mvulana anapofikia balehe kujizuia inakuwa ngumu. Umeona eh? Kujizuia inakuwa ngumu. Kwa hiyo yule naye anatakiwa awe na uvumilivu kiasi ili asogeze muda. Zile hisia zake asiziendekeze. Akiziendekeza zile hisia na yeye ataharibikiwa katika maendeleo yake.
Sasa huyo mvulana sasa yeye anatakiwa aanze mahusiano akiwa na umri gani?
Huyo mvulana kwa sababu inategemea wengine, kwa sababu sija control vizuri kwamba ukubwa wa mvulana, yani anapokuwa yuko vizuri. Tuchukulie yeye aanzie na miaka 20.
Okay.
Na katika hiyo miaka 20 asiwe kwamba ndio ameshapewa ule uhuru wa kivile. Ni mtu ambaye wa kujichunga.
Okay. Kwa maana nyingine msichana na mvulana wote ni kama umri wao unakuwa sawa. Maana ni 20 kwa 21 wanacheza hapo, ndio ambao wanatakiwa waanze mahusiano.
Sawa sawa. 20 na 21.
Na mtazamaji, kama kwa namna moja au nyingine basi ulianza mahusiano ukiwa chini ya umri huu hapo kidogo, kama mama ambavyo amejaribu kutuambia, kwa hiyo yawezekana unaweza ukawa ulikosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yako mengi ambayo ametueleza mama hapa. Kuna matatizo ambayo unaweza ukawa unayapata au kuna wakati mwingine unaweza ukawa unakosea. Tunaendelea kujifunza na tunaendelea kufahamu zaidi. Mama, sasa kwa maana hiyo yote ambayo umeyasema kwenye mahusiano pamoja na umri huu ambao umeutaja kwamba ni kati ya miaka 20 21 ndipo ambapo watu wanaweza kuanza mahusiano, unawashauri nini hawa wengine ambao sasa wao kwa namna moja au nyingine walikosea, na si ajabu kwamba wanashindwa kufanya nini, kufanya marekebisho, na kuna hawa wengine ambao ni chipukizi wanakuja, wao unawashauri nini, wafanye nini?
Ndio. Katika hawa ambao wameshaanza haina jinsi na huwezi ukawastopisha, ni kitu ambacho washaanza na kiko endelevu. Tukirudi kwa hawa ambao bado, ombi langu ninachowaomba wasifanye uhusiano wa mapenzi wakiwa na umri mdogo. Ukijikuta una miaka 19 usijione kwamba wewe ndio tayari. Subiri ufikishe 20, 21 ndio uanze uhusiano. Na uhusiano nao uwe uhusiano angalifu. Sio bora tu umeambiwa ushafikisha miaka 21 tena wewe tena oh, nimeshaambiwa 21 tena Bi Mwajuma hapo ameniambia miaka 21, basi wewe tena unapita tena unazura miaka 21 mimi tayari tena. Nimemsikiliza Bi Mwajuma akitoa hoja zake. La hasha. Inakuwa na staha.
Okay. Sasa Bi Mwajuma, kuna hawa wengine sawa, wanaweza kukwambia kwamba sababu nimemsikiza Bi Mwajuma naye amesema hivi, lakini kuna wakati mwingine changamoto nyumbani kwetu labda ndio hivyo, hatuna pesa. Kuna mwingine ambaye nimempata ananipatia mahitaji yangu muhimu, lakini katika kunipatia mahitaji muhimu anataka tuingie kwenye mahusiano, na mimi nifanye nini?
Na huo umri anaokutaka huo ukiwa na umri gani?
Kaumri wako kadogo leo tunacheza nako, hata kama ni 21, hata kama ni 18, bado niko shule, sina hela ya chakula, sina nini, hapo inakuwaje?
Hapo inakuwa ni ngumu, inabidi uweke uvumilivu. Inabidi uweke nini?
Nikiweka uvumilivu sasa ninakosa mahitaji hayo.
Mahitaji hayo wewe umewekwa na uko na mzazi wako, ina maana katika umri huo unajihudumia wewe mwenyewe ama unahudumiwa na mzazi?
Unahudumiwa na mzazi, lakini kumbuka wakati unahudumiwa na mzazi kuna yale mengine unayakosa.
Hiyo inaitwa tamaa.
Inaitwa tamaa. Sasa hao wenye tamaa tunawaambia nini?
Tamaa. Hao wenye tamaa tunawaambia waachane nazo, kwa sababu vile vitu vipo, subiri wakati wako. Ukisogea utafurahia maisha.
Bi Mwajuma huyo ametuambia, amekwambia kabisa, wakati wako subiri, acha tamaa, kuwa mvumilivu. Wakati ukifika basi utaenjoy na utafurahia maisha.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.
Mtazamaji, kwa namna moja au nyingine, na imani unaendelea kupata yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Tumeshaona nini maana ya mahusiano, tumeshaelewa nini maana ya ndoa. Bi Mwajuma amejaribu kutuelewesha umri gani ambao ni sahihi na kwa si wale ambao labda wanatamaa au kuna namna moja wengine wanashawishika, watulie. Hiyo mihemko ijaribu kutulizwa ili umri utakaofikia sahihi wewe kuanza mahusiano basi uanze ukiwa na furaha na ukiwa na wakati mzuri. Sasa baada ya kufahamu haya yote, tunaingia Bi Mwajuma sasa katika faida na hasara. Maana unajua kila kitu kina faida zake na hasara. Kuna faida za kuwahi mahusiano mapema, lakini kuna faida za kuchelewa mahusiano mapema. Unaweza ukatuambia kidogo?
Kwenye hasara za kuwahi. Hasara za kuwahi uhusiano, kama muda kidogo nimepitia hasara zake kwa msichana ni kwamba atakapopata ujauzito akiwa na umri mdogo inakuwa ni shida katika kujifungua. Umeona eh? Na kwa wavulana nao wakianza uhusiano bado wadogo, vile vile watakapompa binti ujauzito ule uwezo wa kuhudumia pia atakuwa hana, inakuwa ni changamoto ya wazazi.
Na je, na ni faida yake ni ipi nayo sasa? Maana kama hasara ni hiyo ya kwenye uzazi na kila kitu, na kwa mvulana atashindwa kumhudumia, faida yake ni ipi?
Na faida ambayo kwa wale ambao wamefuatilia ile miaka yao, faida yake ni kwamba watakuwa na uelewa katika maisha yao, katika kazi zao, kwamba kipi kizuri na kipi kibaya.
Hivi kuna faida yoyote ya kuwahi kuanza mahusiano kwenye umri mdogo?
Hapana, hamna.
Hamna hata kidogo.
Matatizo.
Matatizo. Okay, basi tuingie kwenye hizo faida za kuchelewa kuanza mahusiano sasa.
Faida za kuchelewa kuanza uhusiano ni kwamba faida zake kwamba utakuwa umejijenga kiakili, na unapojijenga kiakili na unapompata mwenzio naye vile vile yupo katika naye vile vile ameshakuwa na akili zake timamu. Kwa hiyo mtakapokuwa ndani ya ndoa hamsumbuani, kwa sababu wote mnakuwa akili zenu ziko sawa. Lakini endapo utaanza kumchukua labda kabinti kadogo, bado akili zake zitakuwa za kitoto. Kwa hiyo kuanza uhusiano wa kimapenzi anakuwa na zile mambo ya kitoto, lakini mnapokuwa watu wazima na heshima vile vile inakuwepo kati ya mvulana na msichana, kwamba jambo hili mwenzangu, hili halimfai, jambo hili ndio anampendezea. Lakini ukianza umri mdogo ndio inakuwa huelewi ufanye nini uache nini, lakini umri ukishafikia ule sahihi, kwa hiyo inakuwa haisumbui sana.
Vionjo vya nafsi.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikia Bi Mwajuma akitueleza umri gani ambao ni sahihi wa kuanza mahusiano, ametueleza pia kuhusu nini maana ya ndoa, nini maana ya mahusiano, ametufahamisha pia na kahistoria yake kidogo tumeweza kufahamu. Sasa mimi naishia hapa, lakini kabla sijaondoka, labda Bi Mwajuma, una yapi ya kumwambia mtazamaji kwa siku ya leo?
Rebecca, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa siku ya leo Vionjo vichache vya kuanza kuwaachia. Tushikilie kanuni za miaka, tusikurupuke, tufikishe miaka japo 21. Naona ndio tutakwenda sawa. Tusikurupuke tukiwa na umri mdogo. Na waasa wasichana na wavulana, tusikurupuke katika masuala ya mapenzi tukiwa na umri mdogo. At least miaka 21 tuanze masuala hayo tena kwa uangalifu.
Mtazamaji, umesikia, siongezi sipunguzi chochote. Ulikuwa pamoja na mimi Ruth Laurent Fungomeli na nilikuwa na Bi Mwajuma Athumani. Bi Mwajuma, mimi ninakushukuru sana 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 kwa dakika hizi 15 ambazo tumezitumia pamoja. Nina imani mtazamaji atakuwa amepata kitu kidogo.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana sana.
Basi mtazamaji, nikualike tena na nikwambie kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya DSJ TV, na nikualike tena muda na wakati kama huu ndani ya dakika 15 za kuweza kusikiliza au kutazama VVN, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Asante na nikutakie utazamaji wa vipindi vinavyoendelea. Bye bye.